Yes, sasa kuna messages nyingi pia kutoka kwa wadau wetu wa Good Morning, Jose Moman.
Ndio. Hata mimi nina message pia kutoka kwa Yanga. Akia Mungu. Kweli tena Salma. Hizi nywele zako si umesuka nne hizi, mbili huku mbili huku. Ndio Yanga na wenyewe wamegawanya vile vile mechi yao hii iliyobaki hizi mbili. Yaani ya kwanza hizi za huku za nywele zako za kulia hizi wameshashinda hapa mbili. Kwa hiyo imebakia moja hii ya nani? Ya kule South Africa. Salma, wewe ni mfanyakazi wa Wasafi, sio wa Yanga. Salma, rudi studio. Salma Dakota. Dakota, sikiliza. Haya mambo ya kawaida. Njoo, njoo. Njoo bwana, Salma, sikiliza.
Sitaki bwana, sitaki bwana, sipendi, sitaki bwana.
Sikiliza. Wewe mimi ndugu yangu Salma.
Alafu ngoja nikwambie hivi, sikiliza Zembwela.
Salma, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Hapa ndani tuna msiba.
Sikiliza ndugu yangu.
Mchaga Ojika kafiwa na kaka yake, unajua jengo zima tuna majonzi, unaleta habari za si mmeshafunga, si mmeshinda.
Sawa, sawa. Kweli. Yani swala. Yani msiba.
Sasa mimi inanihusu nini? Ah bwana, unaniboa bwana.
Basi msiba. Basi, basi, basi shemeji yangu. Basi Salma.
Ah, unaboa bwana.
Mambo haya ya kawaida tu Salma.
Mmeshafunga ndio taarifa tumeziona.
Sawa.
Sasa nini?
Basi bafunga mlango. Basi tubakie basi na msiba tuiache Yanga. Jamani. Msiba si umepita juzi sijui.
Matokeo kila mtu kayaona. Sasa nini? Yaani inahusu nini sasa?
Basi. Basi najuta.
Unafanya kipindi kinakuwa kigumu sana.
Sema wanauzi mimi. Jamani, si Yanga na amecheza, mimi nimecheza bwana jamani Salma. Kwani mimi tatizo Yanga.
Zembwela, hizo taarifa za Yanga kila sehemu zipo.
Hata msiba jamani, si group ziko.
Hii sio Sports Arena. Basi subiri Sports Arena utaongea huko.
Good morning. Habari za asubuhi.